Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu. Na kusalimu katika jina la Bwana. Majina yangu ni Pastor Boke Fire ninayoyatumia katika YouTube channel yangu. Asubuhi ya leo nimeokoka, Yesu ni Bwana. Ninakukaribisha tena katika channel yangu. Kama huja like, huja subscribe, hata kushare na kucomment, unaweza ukachukua dakika moja ukafanya hivyo, mtumishi wa Mungu, na Bwana atakubariki sana. Nataka niseme na wewe kidogo kwa neno la Mungu. Kitabu ni Ezekieli 21:27. Neno la Bwana linasema, nitakipindua, nitakipindua, nitakipindua. Hiki nacho hakitakuwa tena. Haleluya. Biblia inasema nitakipindua, nitakipindua, nitakipindua. Hiki nacho hakitakuwa tena. Kisoma Waebrania 4:12, Biblia inasema kwa maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali uwao kuliko upanga ukatao kuwili. Neno la Mungu lina nguvu. Neno la Mungu li hai. Neno la Mungu lina ukali. Mwana wa Mungu, katika maisha yako na maombi yako, jaribu kuapply, jaribu kutumia neno la Mungu. Biblia inasema neno la Mungu li hai. Neno la Mungu lina nguvu. Neno la Mungu lina ukali kuliko upanga ukatao kuwili. Ezekieli 21:27 imesema nitakipindua, nitakipindua, nitakipindua. Hiki nacho hakitakuwa tena. Ni nini hiyo imesimama mbele yako, mwana wa Mungu? Huenda ni magonjwa yamesimama, imekuwa kama hii milima. Huenda ni matatizo yamekuzingira kama hii milima. Huenda ni laana za ukoo zimekuzingira kama hii milima. Huenda ni vita vimekuinukia kama hii milima. Huenda ni madhabahu ya ukoo yanakukula. Neno la Bwana linasema nitakipindua, nitakipindua, nitakipindua. Hiki nacho hakitakuwa tena. Ninakuja asubuhi ya leo mbele zako, mwana wa Mungu. Liamini tu neno hili asubuhi ya leo. Huenda ni wewe madhabahu ya ukoo inakukula chini kwa chini. Huenda ni wewe maroho ya uchawi inakukula chini kwa chini. Huenda ni wewe magonjwa yanakukula chini kwa chini. Huenda ni wewe vita vimekuinukia pande zote. Huenda ni wewe laana zimeinua kiwango, zimekuwa kama milima. Neno la Bwana linasema asubuhi ya leo, mwana wa Mungu, tunayapindua tena, tunayapindua tena, tunayapindua. Hayo nayo hayatakuwa tena. Oh, haleluya. Naachilia upako juu ya maisha yako. Naachilia kibali juu ya maisha yako. Naachilia nguvu ya kupindua hizo laana. Anza kupokea nguvu ya kupindua hayo magonjwa. Kila magonjwa ndani ya maisha yako sasa yanaanza kupinduliwa na kupinduliwa. Neno la Bwana linasema kisulisuli kikipita, asiye haki hayupo tena. Naachilia upako wa kisulisuli ukapate kuondoa hayo magonjwa. Kisulisuli kikishapita, hayo magonjwa hayapo tena. Kisulisuli kikishapita, hizo laana hazipo tena. Kisulisuli kikishapita, huo uchawi haupo tena. Liamini neno la Bwana, maana Biblia imesema li hai tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao kuwili. Pokea neema ya Bwana, mwana wa Mungu, mahali upo. Ninaachilia nguvu za Roho Mtakatifu juu yako kupindua hizo laana za ukoo, kupindua hayo magonjwa ya ukoo, magonjwa ya kujirudia rudia, vita vya kindoa. Umekosa amani kwa ndoa yako. Neno la Bwana linasema asubuhi ya leo, maroho hayo yanapinduliwa. Umekuwa katika roho ya uchawi na wanakuroga kila kuitwapo leo. Neno la Bwana linasema hayo maroho yanapinduliwa. Umekuwa katika roho ya ufukara siku nyingi. Neno la Bwana linasema hayo maroho yanapinduliwa. Oh, haleluya. Inamisha kichwa chako napokuombea. Baba, katika jina la Yesu, naachilia neema Baba, Upako na nguvu za kupindua hizo roho ambazo zimeingia kunyanyasa mtumishi wako. Naachilia nguvu za uponyaji kwa wagonjwa, naachilia nguvu za baraka kwa walio kwa laana, naachilia nguvu za kufungua kwa walio kwa vifungo, na pasua kila vifungo vyote juu ya watu wako. Neno lako linasema kwa Zaburi 2:3, utavipasua vifungo vyao na kuzitupa mbali nao kamba zao. Baba, naachilia neema. Baba, naachilia upako na uponyaji asubuhi ya leo. Kila mmoja anayenitazama, wacha neno hili Bwana lipindue kila hali zilizo juu ya maisha yake. Kwa jina la Baba, jina la Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na hata kuamini. Amen, amen, amen. Shalom mtumishi wa Mungu. Majina yangu kama vile nimesema ni Mchungaji Bhoke Fire ama Pastor Bhoke Fire kwa Kiingereza nimeandika Pastor Bhoke Fire YouTube channel. Enda pale subscribe, enda pale like, enda pale comment, share, ili wakati wote napokuwa live uweze kupokea neema ya Bwana. Na achilia upako wa Bwana juu ya maisha yako. Kuanzia hapa maisha yako yabarikiwe. Nimekufungua kutoka laana zote za ukoo, laana zinazokufuatilia, madhabahu na maagano yote hayana mamlaka juu yako. Leo yamepinduliwa kwa jina la Baba, jina la Mwana na Roho Mtakatifu. Tumeomba na hata kuamini. Amen. Barikiwa sana mtumishi wa Mungu. Hadi wakati mwingine tena tutawasiliana.